Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amemuagiza Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel kufanya ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha mikakati ambayo serikali imekubaliana na taasisi ya Bill and Melinda Gates katika sekta ya mifugo inatekelezwa kama walivyokubaliana. Ulega amesema hayo jijini Dodoma alipotembelewa na ujumbe kutoka taasisi ya Bill and Melinda Gates na kubainisha kuwa serikali itahakikisha mpango mkakati wa maendeleo ya mifugo Tanzania unatekelezwa na kuishukuru taasisi hiyo kwa kutoa mchango mkubwa katika mpango huo.
Namwagiza Katibu Mkuu afanye ufuatiliaji wa karibu sana, yaani kuhakikisha kwamba sisi tuna mikakati yetu tunayoifanya hapa, lakini hii mikakati yote inakwenda sambamba na nini kile tulichokubaliana pia vile vile, ikiwemo hii program nini hii habari ya mpango mkakati wa maendeleo ya mifugo Tanzania, ile dira yetu ya Tanzania Livestock Master Plan ambayo mmetusaidia sana ninyi na nyie aisimamie vizuri, lakini vile vile kuwe na mawasiliano ya karibu kabisa ya kila mara kuweza kujua kwamba kitu gani ambacho sisi hapo wizarani tunafanya na ninyi vile vile mjue kule kitu gani ambacho sisi wizara hapa tunafanya.
Aidha, Ulega ameongeza kuwa serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa karibu katika sekta ya mifugo na uvuvi, kulinda rasilimali za nchi kwa kutumia operesheni za Gamba na operesheni Sangara ili kuondoa mambo yaliyokuwa yakifanywa bila utaratibu na kuisababishia serikali hasara.
Tunafanya ulinzi wa rasilimali.
Okay.
Ehe, ulinzi wa rasilimali na vile vile kuondoa ile uholela ya kuondoa uholela na kuhakikisha kuwa zile sheria, taratibu na kanuni zinafuatilizwa sana, kwa sababu hata hayo masoko ya kimataifa yanataka uholela usiwepo. Yanataka sana mambo yawe yapo katika utaratibu wa kisheria, wa kiutaratibu na wa kikanuni ambazo ndizo zinazoongoza sekta. Kwa hiyo sasa sisi tumejikita pia vile vile katika kusimamia hizo sheria ambazo unajua muda mrefu watu walikuwa wanajua, lakini inawezekana ufuatiliaji ukawa ulikuwa mdogo. Kwa hiyo tumejikita pia wakati mwingine katika kufuatilia.
Akizungumza katika kikao hicho kilichohudhuriwa na wakuu wa idara kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel amebainisha baadhi ya mambo ambayo yanapaswa kusimamiwa ni kufanyika kwa tafiti, usimamizi na uhakikishaji wa uzalishaji bora wa mifugo ili sekta ya mifugo iweze kuwa na maendeleo endelevu, ikiwemo na elimu ili wafugaji waweze kunufaika kupitia sekta hiyo.
Tungependa mashirikiano yetu haya tuzidi kutoa elimu kwa wafugaji wetu, tuwe na ufugaji wenye tija. Lakini eneo lingine la pili ni usimamizi wa magonjwa, kama ambavyo Messi umesema mwenyewe, kuna swala la changamoto kuhusu magonjwa ya wanyama na kuna kitu pia kinaitwa zoonotic diseases, kwamba kuna magonjwa yanahama kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Lakini la tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri, eneo ambalo pia tunafikiri tutashikia nao ni kuwawezesha wafugaji wetu kiuchumi, ni eneo ambalo tunadhani la msingi. Lakini eneo la nne ni utekelezaji wa Livestock Master Plan, ule mpango mpana kwa ajili ya mifugo. Eneo la tano ni masuala yote ya tafiti, lakini pia masuala ya usimamizi, kwa hiyo nimeita research and development. Lakini eneo la mwisho ni uhakikishaji wa uzalishaji bora.
Kwa upande wake, mshauri mwelekezi kutoka taasisi ya Bill and Melinda Gates nchini Tanzania, Profesa Marcelina Chijoriga, akizungumza kwa niaba ya afisa programu mwandamizi wa taasisi hiyo katika ukanda wa Afrika Mashariki, Bi Mercy Karanja, amesema taasisi ya Bill and Melinda Gates bado itaendelea kufanya kazi nchini kwa kufuata mpango wa serikali, huku akishukuru uongozi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kutoa ombi kwa uongozi wa wizara kuendelea kushirikiana na taasisi ya Bill and Melinda Gates ili iweze kuleta matokeo chanya kwa wafugaji nchini.
Tulichokutegemea sisi ni hicho tulichotegemea, kwamba bado tuko pamoja.
Kwa sababu kama Messi walivyosema, BMGF wanafanya kazi na serikali.
Ndio.
Hawaji na blueprint kwamba hiki ndio nataka mfanye, hapana. Bill and Melinda Gates Foundation wanakwenda na serikali, wanafuata mpango wa serikali. Kwa maana nyingine kufuata mpango wa STP ambao serikali imepitisha na kufuata mpango ambao nyinyi tumefanya kazi pamoja kufanya huu mpango wa Livestock Master Plan. Kwa hiyo tunashukuru sana kuendelea nayo kazi. Kwa nafikiri imebakia kazi sasa kwa wataalamu kufanya kazi.